Hii ni K News habari.
Mambo matamu. Unajua ukikanyaga Mbeya hapa unasikia uvuvio wa Roho Mtakatifu hivi. Wako mitume wametokea hapa wakina Mabanza na Maboya. Wako mitume wametokea hapa wakina Mwalimu Mwakasege. Wako watumishi wa Mungu wamepaka mafuta hapa. Mbeya imezaa chema katika taifa letu. Na mimi nimekaa kwenye madhabahu ya Mungu. Njoo, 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 mama. Habari yako mamangu?
Salama.
Unaitwa nani? Sogeza microphone kidogo. Unaitwa nani?
Ana Kimbute.
Ana Kim. Mnamsikia? Mnamsikia? Hebu ongeza sauti. Unaitwa nani?
Naitwa Ana Kimbute.
Sawa. Kwenye ofisi yako kuna watu wote wanaotuhumiwa kwa ufisadi kwa mtandao unaoanzia huku mpaka taifa?
Hapana.
Hapana. Kwa nini una watumishi wawili unawahamisha?
Sijahamisha watumishi wawili.
Afisa utumishi Mbombo pamoja na mhasibu Haule, kwa nini wanapata kuhama?
Mheshimiwa, kwa kweli mimi ni msaidizi tu.
Eh?
Nimekuja kwa niaba.
Hawakusikii.
Nasema uhamisho wao sijajua sababu ni nini, najua ni mamlaka imeamua kufanya.
Mamlaka ipi iliyoamua?
Mamlaka za juu.
Mamlaka za juu, Mungu wa mbingu na nchi.
Kama serikali inatoka kwa katibu mkuu utumishi.
Kwa katibu mkuu utumishi. Weka vizuri microphone. Hapa tuko kwenye ajira mama. Na ukidanganya hapa unajua kinachotokea. Na mimi najua vingi kuliko wewe unavyoweza kunificha. Kwa nini wanahama?
Sijajua sababu zao za kuhama.
Kwa hiyo bosi, afisa utumishi wa mkoa, watu wanahamishwa, hujui sababu.
Sijajua sababu za hao viongozi wawili kuhama.
Jamani, wewe ndio bosi wa utumishi. Watu wanawezaje kuhamishwa usijue kwa nini wanahama? Oh. Twende mama, nina mambo mengi, hao wananchi wote nataka niwasikilize.
Sawa.
Hujui kwa nini wanahama?
Sijui kwa nini hao viongozi wawili
Haya, kikao kilichopelekea wao wahame unakijua?
Hapana.
Nikileta mtu hapa akawa anajua, nikichukua mtu kutoka hapa hapa Mbeya, yeye akawa anajua, na wewe ni mtu wa utumishi hujui, utasemaje mama yangu kipenzi? Wote hao wanakusikiza wewe, unakula dakika zao.
Kiongozi, kwa nini?
Ndio wewe sasa. Kwanza weka wewe watu wakufahamu wewe ni jasiri, sauti yako ni nzuri, na watu wangefurahi kukusikia. Ukiwa unaongea weka basi vizuri. Nikileta mtu hapa kutoka pale pale ulipotokea akaja akasema sababu zinazopelekea wale wahame, utatuambiaje ndugu yangu? Mbeya mpo?
Hebu naomba mikono juu hivi ya kuonyesha kuna uhai katika mkoa wetu wa Mbeya. Mbeya oye! Haya, sasa kwa kuwa umeamua kutuambia sababu za kuhama ni siri unakuwa nayo wewe, kwa sababu wewe ndio unatupanga, huyu aende huku, huyu aende Mbozi, huyu aende wapi, aende wapi. Kama ingetokea unaenda mpaka wapi? Songwe. Lakini unataka kwenda Kyela, wanapata kwako, si ndio? Eh? Mbona unataka kufanya kama nakuonea? Eh? Yaani unavyoitikia kama bibi, yaani mimi namuonea jamani. Mneki, hebu njoo mara moja. Mneki, una taarifa zozote za watu kuhama?
CCM oye!
Na naweza kuambia wala mimi ninachotaka nilichoamua kwenye idara yetu huku hawa watendaji au yaani nataka rais alale usingizi. Yaani yule mama kulipa mimi kazi tu inatosha. Hata kuja kwenu nyote hapa ni kwa sababu yeye alinipendelea sana. Sitaki mama wa watu aguswe, asumbuliwe. Akishatafuta hela akatoa zikaenda kwa ajili ya kazi. Hawa michwa hawa ndio nataka nishughulike nao mimi. Hawa wanaotoa majibu ya ovyo kwa wananchi ndio nataka nigaragare nao mimi. Na mimi nimewaambia sitakufa bali nitaishi, niwasimulie matendo ya Mungu. Sasa Mneki, hebu waambie hao wananchi wa Mbeya, kuna nini huku mpaka kuna watu wanahama, alafu afisa utumishi sauti yake tu ilipopotea inaonyesha kuna jambo lililojificha. Si kweli eh? Haya, Mneki, karibu.
Mama Samia oye! Ndio, Mheshimiwa Mwenezi, ofisini kwetu tulipokea malalamiko ya ndugu yetu anaitwa Hobokela Mwankina. Huyu binti alikuwa ni afisa nafikiri katibu wa afya ofisi ya mkuu wa mkoa, na nafikiri uliowataja hao Bombo ndio afisa utumishi wa mkoa, si ndivyo? Wewe na kaimu na mhasibu. Zipo baadhi ya tuhuma ambazo tumeletewa ofisi ya chama kwamba kuna genge liko pale lina tafuna miradi, baadhi ya miradi ya WaterAid, baadhi ya miradi ya ukimwi. Sisi tuliamua kufuatilia, lakini bahati nzuri na Bombo nilimuita, mpaka hivi ninavyosimama hajaja hata kuniona. Na mkuu wa mkoa nikamwambia hilo genge linawahamisha watumishi. Huyu Hobokela alihamishwa na bila sababu, baadaye akaenda TAMISEMI akarudi, nafikiri kama yupo ataeleza vizuri. Sasa kabla tujaanza kushughulika na swala la Hobokela, tumepata tetesi kwamba Bombo na mhasibu wamepata kama uhamisho. Sasa sisi kwa sababu tunasimamia haki, tulitaka huyu Hobokela watuambie kwa nini wanamhamisha bila sababu yoyote, watuambie. Lakini la pili, watuambie hizi tetesi za hii miradi ya ndani ambayo inatiliwa mashaka, kwa nini wasiunde chombo cha kuchunguza?
Hapa kuna watumishi 10 na kila mtumishi akija akiwa mwaminifu kuanza kuziba ule mwanya, wanamuundia zengwe, anahamishwa haraka sana. Sasa mkajitafakari. Bahati nzuri waziri wenu tunajua moyo wake, tunajua shauku alionayo TAMISEMI. Tutamwambia na itakuja tume hapa Mbeya. Tunataka michwa yote inayotafuta. Wewe ona watu ambao hawana huruma, wanakula mpaka hela za wagonjwa. Yaani pesa inakuja kusaidia watu wapate dawa, wapate nini, wao wana si laana ya namna gani? Alafu mkienda huko nyinyi wananchi mnapewa tu maneno, pesa zimeisha, Hiyo ndio bajeti aliyoleta. Unaona, kwani wapanda mbegu mbaya kwenye familia yako.
Hii ni K News habari.